Mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania ambako Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa Paul Makonda sasa ameendelea na ziara yake ya chama na yupo Kagera huko sasa, akiwa Muleba mkoani Kagera kwenye mwendelezo wa ziara yake leo Novemba 10, 2023, amesema Muleba kuna harufu ya rushwa kwenye maeneo mengi ikiwemo kituo cha polisi na kuahidi kuongea na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ili apeleke timu ya kukomesha rushwa hiyo. Sasa Makonda amenukuliwa akizungumza hivi: wana Muleba, na wasihi tumuunge mkono Dr. Samia. Ukiona kuna mahala hapajaenda sawa, sio dhamira yake, ni sisi wasaidizi wake tumeshindwa kutimiza ndoto zake. Akaendelea kusema, jambo la pili, Muleba kuna harufu ya rushwa. Kuna rushwa kwenye vitalu, rushwa kwenye ofisi za utumishi wa umma, kuna rushwa kwenye kituo cha polisi, kuna rushwa kwenye maeneo mengi sana. Nitaongea na mkurugenzi wa TAKUKURU, tutaleta timu maalum kuhakikisha kwamba rushwa sio sehemu ya wilaya ya Muleba. Mbunge amesema kuhusu maji, kabla sijamaliza mkutano wangu Chato, nitaongea na waziri wa maji na ataniambia mpango uliopo kuhakikisha Muleba mnapata maji. Sasa katibu ameonekana akifanya kazi yake kwa weledi sana, kwa kukagua, kwa kufanya ziara ya maendeleo mbalimbali, na hii ni kutaka tu kuonyesha ni jinsi gani Chama cha Mapinduzi ama chama tawala cha CCM kinatimiza majukumu yake kama kilivyopewa dhamana na wananchi wa Tanzania. Sasa nataka nipitie maoni ya watu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Paul Makonda. Mwingine akaandika kumbe rushwa ina harufu yake mheshimiwa, tuweke wazi. Mwingine kaandika tulikaa kinyonge sana, tunashukuru mheshimiwa kwa kuwa umerudi. Mwingine ameandika jamani, rushwa ina harufu gani we mheshimiwa Makonda? Ehe, ngoja usogee Kishanda au Kimwani ukutane na rushwa zaidi. Ehe, maana maendeleo hatuoni na viongozi tumewapa dhamana. Mwingine ameandika piga kazi rais wangu wa baadaye. Akaweka na emoji za makofi na moto. Je, unategemea kweli Paul Makonda anaweza kuwa rais? Mwingine kaandika utulivu na subira ndio silaha ya kutambua na kutatua changamoto zinazotukabili. Nafikiri huyu ni shabiki wa Simba. Amekuja kucomment hapa kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa mwingine ameandika huyu mwamba ni hatari, na ninafikiri tu wa viongozi watakaa sawa wale wasiowajibika. Comment zinaendelea kuwa nyingi kutokana na kile ambacho Paul Makonda amekizungumza kuhusiana na harufu ya rushwa. Sasa watu wameendelea kucomment kile ambacho anazidi kukifanya. Mwingine akaandika hadi amalize mikoa yote Paul Makonda, Tanzania hii nchi tuna hela nyingi sana, tunaomba uendelee kuangalia kwa jicho la utatu. Sasa yawezekana kweli nchi zipo, nchi ina pesa za kutosha, ila tu ndio hivyo baadhi ya watendaji hawajui wajibu wao, hawafanyi maendeleo na rushwa ni kama unavyojua rushwa ni adui wa maendeleo. Sasa Watanzania wameonekana kufurahishwa na kitendo ambacho Mheshimiwa Paul Makonda anazidi kukifanya kila iitwapo leo. Nini maoni yako kuhusiana na harufu ya rushwa maeneo hayo ambayo yuko Paul Makonda huko Kagera wilaya ya Muleba? Je, na kwenyewe upo na kwenyewe kuna harufu ya rushwa au tumsubiri Paul Makonda aje aseme? Mimi ni Latifa Leonard, usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media.